Baada ya Simba Sports Club kupoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa Ngao ya Jamii na mchezo wa ufunguzi wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, na Young Africans wakaweza kutetea taji hilo la Ngao ya Jamii kwa kushinda mabao 2-1 dhidi ya Simba. Sasa kumekuwa na mijadala mikubwa sana kuhusiana na kikosi cha Simba, uwezo ambao wameonyesha katika mchezo ambao wamekutana na watani wao wa jadi, ambapo ukiangalia sajili zao katika msimu huu wa 2022 2023 wamefanya sajili ambazo ni sajili za kishindani katika vilabu hivi viwili. Wameingia mikataba ya mabilioni kwa ajili ya kuweza kuendesha klabu hizi katika sajili, hata katika uendeshaji wa klabu hizo katika kulipa mishahara baadhi ya wachezaji, na kuna wachezaji baadhi ambao pia wameongezewa mikataba katika klabu zao. Lakini kubwa zaidi ni uongozi wa klabu ya Simba umeweza kutoa pole kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuto kuridhishwa na kiwango ambacho wamekionyesha wachezaji wao katika mchezo ule wa Ngao ya Jamii. Wanasema kwamba wao pia hawajafurahishwa, wanatoa pole kwa mashabiki wa Simba ambao wameumizwa na wao kupoteza mchezo mwingine mbele ya Young Africans ambao ni watani wao wa jadi. Imekuwa ni adimu sana kukuta Simba Sports Club wamepoteza michezo mfululizo miwili wakiwa wamekutana na watani wao wa jadi Young Africans. Lakini siku ya jana Barbara Gonzalez naye aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni kuwapoza mashabiki wa klabu ya Simba ambao pia wanalalamikia benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba juu ya kufanya mabadiliko katika kikosi cha Simba. Barbara Gonzalez ameweza kuposti na kuandika kwamba tunatoa pole sana kwa mashabiki wa Simba, pia sisi wenyewe tunasikitishwa na hiki ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi tuwape muda walimu wetu ambao wanasimamia kikosi chetu na tuna matumaini wanaweza wakafanya vizuri. Makosa yanatokea katika mchezo ambapo unakuwa unachezeka na mchezo mkubwa ambao unakuwa ni wa pressure kama wa Simba na Yanga, basi kuna baadhi ya makosa yanaweza yakawa yamejitokeza.
Ambayo inakaribia kuanza hivi karibuni. Hayo ndio maneno machache tu ambayo ameweza kuyatoa Barbara Gonzalez kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Kuna wengine pia wakafikia hatua ya kusema kwamba kocha mkuu Zoran Maki aweze kuondoka, na wengine wakatoa maoni kwamba kocha Suleiman Matola ndiyo anapaswa kuondoka katika benchi la ufundi la Simba kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa
Tunaomba muwe wavumilivu mashabiki wa Simba kwa ajili ya kuweza kutupa nguvu na kukipa nguvu kikosi cha Simba kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumwambia kocha mkuu Zoran Maki kwamba kufanya zile sabu ambazo alizifanya ni sabu za kimakosa, kwa sababu kocha Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi anatambua vizuri dabi za hapa Tanzania ambayo ni dabi ya Simba na Yanga. Amekutana nazo dabi nyingi sana na anajua dabi hizi huwa zina pressure kiasi gani. Lakini yote kwa yote mchezo umeshamalizika na Young Africans ameweza kutetea taji lake la Ngao ya Jamii ambalo ni taji la kwanza miongoni mwa mataji matatu ambayo aliyachukua katika msimu ambao ulimalizika. Nini maoni yako juu ya uongozi wa Simba kuwaomba mashabiki waweze kuwa watulivu na kuweza kusonga mbele kujiandaa na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na pia kuwa na uvumilivu wa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.